Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Mponda Media, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo nitazungumzia maajabu ya jina la Allah Al-Mujibu. Maajabu ya jina la Allah Al-Mujibu. Kwanza, jina hili maana yake ni mwenye kujibu maombi. Ukisema neno Al-Mujibu, Al-Mujibu maana yake ni mwenye kujibu maombi. Kwa ajili hiyo, kama wataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akujibu maombi yako, wataka Allah akujibu dua zako, jambo la kwanza, jiepushe na maasiya. Hili ni jambo la kwanza. Ukitaka Allah ajibu maombi yako, jiepushe na maasiya. Naam, lakini jambo la pili, kuwa na yakini. Yani usimuombe Allah kwa kumjaribu. Usijaribu kumuomba Allah, muombe kwa yakini. Muombe kwa yakini. Lakini jambo la tatu, kuwa na subra. Yani wakati unamuomba Allah jambo lako, uwe na subra, kama walivyokuwa na subra manabii na wachamungu na maimamu na watu wema waliopita kabla yetu, walikuwa na subira. Kwa hiyo jambo la tatu, na wewe uwe na subira ukitaka maombi yako yakubaliwe. Lakini jambo la nne, tumia jina hili. Unachotakiwa kufanya, amka usiku wa manane. Unaweza ukaamka saa 8 ama ukaamka saa 9 za usiku. Ukishaamka tia udhu. Tia udhu. Baada ya kutia udhu, swali rakaa mbili sunnatul haja. Swali rakaa mbili za sunnatul haja. Ukishatoa salam, litaje jina hili mara 99, mara 99. Ukimaliza muombe Allah unachohitaji, kwa sharti tu liwe jambo la kheri. Yani usimuombe Allah jambo la shari, muombe Allah jambo la kheri, basi utakubaliwa maombi yako kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jina hili, ndugu yangu mtazamaji, limetajwa katika Qur'ani. Ukisoma katika Suratu Hud aya ya 61, Nabii Saleh alayhi salam alisema kuwaambia watu wake baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujibun. Inna rabbi qaribun mujibun. Mahallu shahid ni hapa katika neno mujibun. Kwa hiyo jina la Allah Al-Mujibu limetajwa ndani ya Qur'ani. Sio jina ambalo kwamba labda mtu kajitungia tu labda la kizushi, ni jina limetajwa ndani ya Qur'ani na maana yake ni kwamba mwenye kujibu maombi. Al-Mujibu maana yake kwamba Allah ni mwenye kujibu maombi. Kwa hivyo ukilitumia jina hili kwa imani, yakini na kwa nia ya kumuomba Allah maombi yako yakubaliwe, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya shaka yoyote atayakubali maombi yako. Kwa hayo machache niliyoyasema, wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.